Yes, karibu sana rafiki katika simulizi, na siku ya leo ni siku ya Jumatano. Habari yako popote pale ulipo, karibu nikukaribishe sana. Hii ni Radio Kili FM 87.5. Mimi ni ule nahodha wako naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana, tunawezeshwa na Kilimanjaro Light, bia nzuri kabisa, bia ambayo inakufanya ujisikie vizuri unapokunywa bia hii. Na nikwambie siri tu, Kilimanjaro Light ndio bia pekee ambayo itakufanya ujisikie raha unapopata kinywaji chako cha Kilimanjaro Light. Na hii ni bia ambayo itakufanya bata liendelee. Na hakikisha kabisa unakamata Kilimanjaro Light popote pale ulipo, kwa sababu muonekano wake ni mzuri, chupa yake ni ya kibabe na ina muonekano mzuri kabisa, na ni bia ambayo inatamanisha. Ni bia ambayo kinywa hutojutia kutoa pesa yako mfukoni kununua bia hii, hata ukipata ya moto, ya baridi, ili uweze kusikiliza simulizi vizuri, basi una kinywaji chako mkononi cha Kilimanjaro Light. Lakini pia tuko na wahisani wetu wa nguvu pia ambao ni Vodacom Tanzania. Vodacom sasa hivi wametuletea Voda Bima. Hii ni kwa ajili ya kulinda afya yetu. Kikubwa zaidi, Voda Bima inatuletea kifurushi kile cha Faraja Yangu ambacho kinajumuisha faida za huduma zote kwenye bima ya afya, yani ajali, kulazwa, maisha kwa gharama nafuu zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima, ulinde afya yako na ya familia yako. Karibu rafiki yangu, swaiba wangu, uliamua kuchagua kusikiliza Kili FM 87.5. Kikubwa ni katika mkasa ambao umezidi kutufundisha na kutupeleka sehemu moja kwenda nyingine, darasa kubwa tulipata kwenye mkasa ambao umebeba maisha ya dada yetu anaitwa Waridi. Tunazidi kuendelea mbele na mkasa wa dada yetu anaitwa Waridi. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unasikiliza, Waridi ametuambia mambo mengi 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 sana katika safari ya maisha yake. Waridi ametueleza alipotoka na hata ambapo tunazidi kumsikiliza safari ya maisha yake. Waridi ametuambia mengi, na siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama jana. Ni vile Waridi ambavyo ameshare nasi vyote ambavyo tulipata nafasi ya kuvisikiliza. Waridi anasema mpaka leo hii, anasema mama yangu ameithamini zaidi ndoa, amethamini zaidi mapenzi yake kuliko kunithamini mimi mtoto wake, na hata kunidanganya kuwa baba yangu ni fulani, kumbe yule si baba yangu. Na hata nikatumia nguvu na watu wakatumia busara zao kunionyesha baba yangu. Haikuishia hapo. Asikwambie mtu maisha ambayo unaishi pasipo wazazi wako. Sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi nimeona matatizo makubwa ambayo yalinikuta katika maisha. Yaani ni maisha ambayo najua mama yupo, baba sielewi. Yaani ni maisha ambayo yamekuwa ni maisha magumu sana kwangu mimi. Ni maisha kukataliwa, ambayo ni maisha ambayo kila siku nakutana na mazito. Hapa nipo kwa kaka yangu, na yeye kaka yangu pia si kaka yangu kuzaliwa naye. Ni kaka yangu ambaye nilikuwa nikijua baba yule alizaa hao watoto labda ni babangu, kumbe naye pia si baba yangu. Kwa hiyo huyu ni kaka yangu tu ambaye kwa sababu tushaishi pamoja na mama yule mkubwa, basi kunipa nafasi nije kuishi kwa kaka yangu huku mjini, lakini bado maisha ni magumu, napata mateso na manyanyaso. Siku ya jana Waridi alituambia vile ambavyo kaka yake na mke wake, yani wifi yake, amekuja juu, na kaka yake akaambiwa na mkewe kwamba chagua moja, abaki Waridi katika nyumba hii au nibaki mimi, na akibaki Waridi niondoke mimi. Waridi anasema kaka akamwambia nitakuwa na maamuzi kesho. Leo ndipo ambapo tunapoanzia tuweze kujua maamuzi gani ambayo yamefanyika kwa Waridi.
Simulizi Extra.
Waridi anasema palipopambazuka tu kaka aliniita. Kakangu akaniambia, mdogo wangu, mimi sikuchukii. Ile inaonyesha tukizidi kukaa pamoja kuna tabia ambazo wewe uko nazo. Ukiniona mimi Unajifanya ni mtu mzuri, ni mtu ambaye hukosei, lakini inaonyesha mimi napotoka unamtesa sana mke wangu, unatesa sana familia yangu, watoto wangu wanapata tabu, hupendi watoto wangu. Nikamwambia kaka, sio kweli. Kaka akaniambia, mimi na mke wangu tumekaa, tumeona kwa sababu umekaa na sisi na umetusaidia kwa sehemu, basi hatuwezi kukuacha hivi hivi. Mimi kaka yako nimekupa nauli uondoke. Na haya ni majira tu ya asubuhi, sio kwamba huna pa kwenda, pa kwenda kupo. Nikamwambia kaka, mimi nitaenda wapi? Kaka tazama, mimi nitaenda wapi kaka? Sasa mimi simjui mtu yote hapa mjini. Kaka yangu akaniambia rudi tu kijijini, rudi kwa babako, si nasikia ulionyeshwa babako. Nikamwambia ndio, lakini nimekuja huku kwa sababu nataka kupata msaada zaidi. Tazama kaka, mimi hata sijui kusoma, sijui kuandika, sijaenda shule yoyote. Na mimi nikikaa hapa kwako nitapata nafuu ya kwenda shule. Kaka akaniambia, wewe unafikiri hapa kwangu ndio kutakuwa na darasa? Hapa kwangu hata nikisema ubaki ni kwa ajili ya kumsaidia mke wangu na watoto, sio kwa ajili ya wewe kusoma. Na ndio maana nikajua kumbe umekaa kwangu kwa maslahi. Hebu shika nauli bwana, shika nauli Waridi, shika nauli uondoke. Kaka yangu alinipa hizi pesa, nakumbuka. Sio pesa nyingi, sio pesa nyingi, kwa sababu hata nikisema nitumie kama nauli nitafika tuko kijijini napoenda, lakini sitaweza kurudi tena. Nakumbuka wifi akatoka ndani akasema, Waridi, najua hata ukuja na begi, lakini kwa sababu mfuko uliokuja nao siwezi kukupa huo, na kuna vinguo vichache chache ambavyo nilishawahi kuvivaa zamani, mimi nakupa mfuko mwingine. Wifi alikuja na mfuko, ni mfuko kipindi hicho, mifuko hii ya Marlboro, hii mifuko hii. Basi kachukua nguo zangu akachanganya na nguo zake ambazo amenipa, akafunga ule mfuko. Akaniambia wifi, chukua haya, safari ianze. Mimi nikanyanyuka na mfuko wangu, hata chai sikunywa. Naikumbuka siku hii, naikumbuka sana. Ukiniambia ni wapi naenda mimi sijui, lakini baada ya kutoka nje ya hili geti nilipata wazo. Nikasema wacha niende kwa ule mama ambapo tulikuwa tukichota maji kipindi cha nyuma. Nakumbuka ndipo ambapo nilielekea kwa huyu mama. Huyu mama alisikitika sana kuniona. Lakini nakumbuka sentensi ya huyu mama akaniambia, Waridi, mshukuru Mungu umetoka hata ukiwa hivi salama. Najua utakuwa umetoka na majeraha mengi, majeraha kwenye moyo, majeraha pia kwenye mwili. Nasikia huyu mama pia alishakuunguza, alishakukuunguza na maji. Vitu vingi mama amekufanyia. Unafikiri sisi hatujui? Sisi majirani tunajua. Lakini shukuru umetoka salama. Nikamwambia nashukuru sana mama. Mama, naomba mnisaidie, mimi sina pa kwenda. Nakumbuka mama akaniambia, Waridi, kuna sehemu ya ndugu yangu anatafuta binti wa kazi, lakini ni vizuri kama ukaenda nyumbani kwanza ili tuweke mazingira mazuri. Ukirudi nitakufanyia mpango uende kufanya kazi hapo. Ni watu wazuri tu, ni ndugu yangu kabisa. Utafanya kazi vizuri na watakulipa vizuri pia. Wewe ni binti, nimeshakuona ni mwaminifu, ni mpole, huna neno. Nitakufanyia mpango uende kufanya kazi hapo. Huyu mama akaniambia una nauli? Nikamwambia nao nauli tu ya kwenda. Wamenipa ya kwenda, ya kurudi sina. Nakumbuka mama alinipa tena nauli. Akaniambia basi utatumia kurudi. Nenda kwanza nyumbani na uniache na mimi pia nifanye mazungumzo na hiyo nyumba. Ni ndugu yetu kabisa. Naamini utapata nafasi. Nakumbuka siku hiyo alimuita kijana wake, akanipeleka mpaka stendi, nikapanda basi, nikarudi kijijini. Sasa kijijini huku ni kijijini ndani ndani tena, yaani ni mbali kweli, ni mbali sana. Nikarudi. Nakumbuka niliporudi nilifika moja kwa moja kwa mama mkubwa. Nilienda hapo kwa mama mkubwa, yaani kwa ule mke mkubwa wa ule baba yetu ambaye niliambiwa ndio baba yangu, lakini kumbe sio baba yangu. Nikaenda kwa ule mama mkubwa akanipokea. Akaniambia, vipi? Mbona umekonda sana Waridi? Umekonda sana jamani. Vipi? Huko ulikotoka ni salama? Mimi ilibidi nimueleze mama mkubwa ukweli mtupu, hata sababu ya kuondoka. Sikuondoka mwenyewe, nimefukuzwa. Mama mkubwa alishangaa sana. Akasema ina maana huyo mwanamke ameanza kuwa mkubwa kuliko mtoto wangu.
Anampanda kichwani mpaka mtoto wangu. Hajui wewe ni dada yake. Ina maana kaka yako hajui wewe ni ndugu yake. Hata kama sio kuzaliwa naye tumbo moja, hata kama sio ndugu wa damu, lakini mmekuwa pamoja. Mlikuwa hapa nyumbani pamoja. Tumeishi kwa upendo pamoja hizi familia zote. Kwa nini akufanyie hivyo? Mimi nitaenda. Tutaenda wawili. Ina maana mwanamke kumbe akiniona anaigiza tu kunipenda, kumbe ni mwanamke mbaya kiasi hicho. Mimi nikamwambia mama mkubwa, naomba tu nisaidie niende kule kwa ule baba yangu. Niende pale, ndio maana nimefika hapa, unipeleke kwa baba yangu tu, nitakaa hapo. Mama mkubwa alinitazama akajipanga kwa ajili ya safari hiyo. Waridi anasema, muda uliposogea mama mkubwa akaniambia, Waridi, sijui hata nikueleze nini. Nikamwambia kwa nini mama? Sijui kwa nini nimekuwa na bahati mbaya kiasi hicho. Nikamwambia kwa nini mama mkubwa? Nina bahati mbaya, kwa nini unasema haya maneno? Mama mkubwa akaniambia, unajua Waridi, ulipoondoka yule baba aliyekupokea ambaye ndiyo baba yako mzazi, ni kweli tunashukuru hata alikukubali, lakini kipindi anakukubali ndugu wengine hawakuwepo. Unajua ninavyozungumza na wewe mpaka sasa hivi yule baba amepata maradhi, amefariki dunia. Baba yako amefariki, tumezika juzi tu. Nilishtuka, niliogopa. Ni nini Waridi anatuambia? Tupate break, tunakuja kumsikiliza Waridi.
Walikuwa na ile bia mpya ya Kili Light, eh bwana.
Subiri, subiri kwanza. Umesema pia Kili Light?
Subiri nitakueleza. Kwa hiyo nilipofika pale nikazikuta bia za Kili Light. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light, yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata. Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee. Tukalabata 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 tukalabata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na mali halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Simulizi Extra.
Yes, kunywa kistaarabu ayuzu kwenye umri chini ya miaka 18. Hii inaizungumzia ni Kilimanjaro Light. Wanatufanya tuendelee kuyasikia mengi ambayo Waridi anashare nasi. Waridi anasema, basi mama mkubwa akaniambia haya maneno, akaniambia hii sentence. Mimi niliumia sana. Nikamwambia mama mkubwa, unachonieleza ni kweli? Mama mkubwa akaniambia ni kweli. Waridi, pole sana. Yaani naumia napokuona unakutana na hii mitihani katika maisha. Wewe ni binti mdogo sana unakutana na mambo mazito. Nikamwambia mama mkubwa, sasa hao waliobakia ndugu zangu wengine si wanajua mimi nipo. Maana baba alivyonipokea siku ile alisema kwamba mambo tu ni magumu, siwezi kukaa hapa nyumbani. Lakini alinikubali. Sasa kwa nini tusiende? Mama mkubwa akasema, na hata hivyo lazima ungeenda kwa sababu hata alipozikwa babako ni vizuri ukapafahamu ni wapi. Na kama kuna mambo mengine ya kuzungumzika pia ni vizuri tukaenda. Huwezi jua. Mama mkubwa alijiandaa, tukaenda pamoja mpaka katika huu mji. Tukafika, ni mbali kidogo kwa sababu wanaita bondeni, na hata nilipoambiwa babangu mzazi yuko bondeni, kwa hiyo unashuka tu, unashuka ni kana kaumbali lakini sio sana. Tukafika huko bondeni ambapo ndo kwetu, ambapo ndo naambiwa huyu ndo baba yangu mzazi. Lakini kwa sasa sipo naye tena, amefariki dunia. Tulikuta watu wapo, baadhi ya ndugu. Mama mkubwa akazungumza nao, akamwambia huyu ni mtoto wenu, ni mtoto wa hii nyumba pia. Baadhi ya ndugu walinipokea, lakini baadhi ya ndugu wengine pia walikuwa na sitofahamu nyingi, walikuwa waonyeshi kama kunipenda ama kunipokea vizuri. Mama mkubwa akaniambia, Waridi, hali hii sikukatishe tamaa. Hebu kaa hapa siku moja, ukiona kama uelewi basi njoo, tutaenda moja kwa moja mpaka kwa mtoto wangu kule mjini kwa ajili ya kwenda kumuonya huyo mwanamke. Waridi, mimi nataka ukakae pale mjini kwa kaka yako. Ni sehemu salama, ni sehemu nzuri, utakaa pale. Hebu kaa siku moja hapa, ukiona uelewi Naomba uje nyumbani, usiogope. Nikamwambia mama sawa, nitafanya hivyo. Huwezi amini, nilikaa pale nikalala pale. Nakumbuka ndugu zangu wengine wakasema, wewe mbona tukuwahi kuona hata kwenye msiba ukuja? Tunaambiwa ni mtoto wa baba. Ingawa mnafanana na baba ndio, lakini wewe ulikuwepo wapi? Sio kwamba wewe ulimuona baba yetu ni maskini ukamkimbia, mama yako alikutorosha labda. Maana mbona unaonekana hata ukuja kwenye msiba huna uchungu wowote. Mimi nikawaambia watu hawa ndugu zangu, nikamwambia mimi nilienda kupambana na taarifa za msiba mimi sikuwa nazo. Mnavyoniona mimi sina chochote, sina mawasiliano, sina chochote. Lakini vile vile mimi sijui kusoma, sijui kuandika, yani sijui chochote. Kwa hiyo mimi sikuwa hata ukisema hata ningeandika barua ama ningeandikiwa barua singekuwa najua chochote. Naombeni mnisamee. Hawa watu wengine wakanikubali, wengine kukawa na sitofahamu nyingi, lakini nikasema nitalala hapa kwa sababu nilikuwa na balance kidogo, nikasema nitaamka na kutakapopambazuka basi mimi sitaenda kwa huyu mama mkubwa. Siwezi kurudi pale nilipotoka tena. Ile ni nyumba yenye mateso. Nikikumbuka mateso niliyokutana nayo, siwezi kurudi pale. Mimi nilikuwa napigwa, mimi nilikuwa nanyimwa chakula. Mimi Waridi nilishaunguzwa mpaka mikono kwenye maji ya moto. Ni mwanamke mbaya sana yule. Sitaki kurudi pale tena. Pana mateso sana. Mimi nikasema nitaenda kijiji kingine kwenda kutafuta maisha yangu. Niende kuanza maisha yangu. Sasa hivi mimi ni binti. Mimi ni binti naweza nikapambana mwenyewe. Nakumbuka hata palivyopambazuka ndivyo hivyo ambavyo nimefanya. Nilishtuka mapema sana nikaondoka kama natoroka, kwa sababu sikutaka nipite kwa mama mkubwa kule. Sikutaka nipite tena, kwa sababu najua nikienda kule lazima nataka twende mjini kwa kakaangu nikakae pale. Nikaona nitapata tabu sana. Nikaondoka nikaenda kijiji kingine. Ni kijiji ambacho pia nacho kimechangamka katika mkoa huu. Kwa hiyo ninazunguka huku huku tu, lakini ni kijiji kingine ambacho kidogo napo kuna mji kidogo kumechangamka. Nilifika hapa, pakulala sipajui, napofikia sipajui. Hatua kwanza mimi nakumbuka nilifikia stendi. Kwa nilikuwa nalala kwenye hivi vituo vya daladala. Nalala huku. Wakati mwingine pia nakumbuka nilifanya hivi kwa muda kama siku mbili. Baada ya hapo nilianza kupita baadhi ya maeneo. Nilifanikiwa kukutana na mama mmoja ambaye yeye, huyu mama yeye anapika chakula, ni mama ntilie. Nakumbuka nilienda hapo na nikaenda kumueleza niliyoyapitia mimi. Nikamuomba msaada. Mama huyu akaniambia, wewe umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka huku juu kijiji kingine, na mimi ni mtoto ambaye tuseme nimekataliwa. Mama yangu ameshaolewa, baba yangu ameshafariki, nimeshapitia matatizo ya hapa na pale. Nilimueleza mambo mengi sana huyu mama. Huyu mama nilisikia watu wakimuita Mama Kibonge. Hilo ndio jina lake ambalo watu wengi wamemzoea nalo, ni mama ntilie hapa. Akaniambia basi mimi sina cha kusaidia zaidi, mimi hapa kwangu basi utakuwa unanisaidia saidia vikazi hivi ili upate chakula, na usiku kwa sababu bado sijakuamini utaanza kulala kwanza hapo nje. Nikishakuamini, nikishakuzoea, ukishakuwa ni binti yangu kabisa wa kunisaidia kazi hapa kwa sababu huna pa kulala, nitakuwa nakupa funguo nalala kwenye hili banda humu ndani. Lakini kwa leo sitaweza kukubali ulale kwenye hili banda. Usije ukaniibia vitu humu ndani, vyombo vyangu. Lazima kwanza taratibu nikufahamu. Nikamwambia mama, mimi ni mtu mwaminifu sana. Nashukuru hata kwa chakula ambacho utakachokuwa unanipa. Pakulala wala usijali mamangu. Basi ndipo nikaanza kujituma. Nikaanza kumsaidia kazi huyu mama. Nilikaa hapa kwa muda sana. Nakumbuka ndipo huyu mama akaanza kunizoea na kuniamini. Akaanza kunipa funguo, nikawa akiondoka na niacha nalala kwenye hili banda. Asubuhi anakuta mimi nishafungua, nishawasha moto mapema, nishabandika vya kubandika mapema kabisa. Maisha yakaendelea. Haya ni maisha ambayo nimeyaishi, lakini kuhusu malipo, huyu mama alikuwa hanipi hata senti moja. Alikuwa hanilipi hata shilingi 10, yani hanilipi pesa yoyote. Hanilipi.
Na mimi ninashukuru kwa sababu ninapata sehemu ya kula na kulala. Kwangu mimi ni kitu kikubwa. Nakula ingawa sipo nyumbani kwetu na sina pa kwenda, lakini nina amani. Tena nina amani kuliko ile ambayo kule nilipokuwa naishi, manyanyaso, mateso. Hapa nina amani, pia najuana na watu mbalimbali. Nakutana na watu wengi sana. Huyu mama siku moja akaniambia, Waridi, navyokuona wewe ni binti mpole sana, ni binti mzuri, ni binti ambaye natamani nikusaidie zaidi. Nikamwambia nitashukuru mama Kibonge. Mama Kibonge akaniambia, sasa mtu akisema akusaidie, unataka akusaidie nini? Nikamwambia mimi labda mama Kibonge, kwa sababu mimi tangu nipo hapa kwako sina sehemu ambayo napata pesa popote pale. Sipati pesa. Mimi nakuomba uwe unaniangalia hata kwa kidogo tu, niweze hata kujinunulia vitu vyangu. Unajua mimi ni mtoto wa kike, mimi ni binti, natamani hata niweze kununua hata viungo vya kubadilisha. Mama Kibonge akaniambia, sasa wewe Waridi, mimi nakupa chakula, nakupa hifadhi na pesa tena. Nikamwambia ndio mama Kibonge, unajua mimi hapa nilipo ndio maana mara nyingi ukiniachia mahesabu siwezi kufanya chochote. Naweza tu mahesabu haya madogo. Mimi si kusoma, sijui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye hata ukiniandikia kitu mpaka nimtafute mtu anisomee. Mama Kibonge alisikitika sana. Akasema, Waridi, kwa dunia hii ya sasa hivi hayo ni mambo ya kizamani. Yaani uandikiwe barua upite kwa mtu akutafsirie barua, akusomee. Hayo ni mambo ya zamani sana Waridi. Itabidi upambane, ujue kusoma, ujue kuandika. Sasa haya unavyosema nikulipe, sasa nitakulipa nini wakati hata nikikupa pesa yenyewe utaifanyia nini? Hujui kusoma, hujui kuandika. Wewe si bora tu ule ulale kwenye hili banda. Hizo pesa utafanyia nini sasa? Nikamwambia mama Kibonge, mimi ndio sijui kusoma, sijui kuandika, lakini nitaweza kunisaidia hata kununua vitu vyangu binafsi. Mama Kibonge akasema, ndio maana nikasema katika vitu ambavyo wazazi wako wangetakiwa vifanye ni kukupeleka shule. Wangekupeleka shule utoe ujinga. Wewe hapo ulipo bado una ujinga. Na kama una ujinga, hutoweza kupiga hatua yoyote kwenye haya maisha. Dunia ipi itakukubali usiyejua kusoma, usiyejua kuandika? Dunia ipi? Yaani aheri hata ungeenda shule utoe ujinga. Wote wanaenda shule, wengine ambao hawana uwezo wa kusoma mpaka huko mbali, wanatoa tu ujinga. Wewe hata ujinga hujautoa bado. Huoni kama utapata tabu sana kwenye hii dunia na haya maisha? Mama Kibonge aliniambia hii sentence. Nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya wakati ananieleza hayo, wala hata aniangalii mara mbili. Ni mama ambaye sawa amenisaidia, lakini sentence yake ilinipa uchungu sana. Haya ntueleza dada anaitwa Waridi katika safari ya maisha yake.
Simulizi Extra.
Waridi anasema siku zikasogea nikiwa hapa kwa mama Kibonge, ninasambaza vyakula, akipika, nasaidiana naye kupika, lakini malipo hakuna. Namshukuru Mungu nakula. Namshukuru Mungu pia pa kulala nalala kwenye hili banda. Lakini sentensi za mama Kibonge zimekuwa zikija siku hadi siku. Kila siku anakuwa anazungumza maneno makali kwangu. Nakumbuka siku moja mama Kibonge alichelewa sokoni na alikaa muda mrefu sana kwa sababu hakupata nyanya. Kwa aliporudi alinituma kwa jirani yake, huyu naye pia ni mama ntilie mwenzake. Akaniambia nishampaga vitu vyangu vingi, naomba akachukue nyanya. Ambia kuchagulia nyanya za kupikia mchuzi, tupike mapema, muda umeenda. Nakumbuka siku hii mimi nilitoka hapa, alikuwa amenipa chombo, nikaenda paka kwa huyu mama jirani ambaye naye pia ni mama ntilie mwenzake. Nilipofika basi mama akaniambia, wewe upo kwa mama Kibonge? Nikamwambia ndio. Akaniambia mama Kibonge kukaa naye nahitaji moyo sana. Nikamwambia kwa nini? Yule mama atoagi pesa, Yaani atoagi pesa kabisa. Utapata tabu, unaonekana tena hivi ulivyo mpole, atakuonea. Utapata tabu sana. Yule mama atoagi pesa eti. Yaani ukienda kwake pale anakwambia anakupa chakula, anakupa pa kulala. Ukitaka pesa anakwambia kuna watu wengi anatafuta kazi, kama hutaki ondoka. Yule mama utapata tabu sana. Sentensi kama hizi zilikuwa zinazungumzwa hapa. Hapa nilipoenda kuchukua nyanya. Nakumbuka sana wa mama walizungumza vitu vingi kumuhusu huyu mama Kibonge. Mambo mengi waliyaongea. Ni nini Waridi anatuambia? Tupate break. Kilimanjaro Light, tuje kumsikiliza Waridi.
Sasa bwana, si nikafika kwenye ile house party ile, walikuwa na ile bia mpya ya Kili Light. Eh bwana.
Subiri, subiri kwanza. Umesema bia Kili Light?
Subiri nitakueleza. Kwa hiyo nilipofika pale nikazikuta bia za Kili Light. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light. Yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata, burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee, tukalabata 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 tukalabata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. 87.5 Kili FM.
Hakuna asiyejua kwamba afya ni mtaji na maisha bora hutengenezwa na afya bora. Vodacom kupitia Voda Bima inakuwezesha kulinda afya yako na uwapendao kwa kukuletea huduma mpya ya bima ya afya yenye gharama nafuu inayokuwezesha kupata huduma za matibabu unapopata ajali, bima ya kulazwa inayokusaidia kujikimu baada ya matibabu na pia bima ya maisha kwa ajili ya kuwalinda uwapendao. Linda afya na Voda Bima. Faidika leo na bima ya ajali, bima ya kulazwa na bima ya maisha kutoka Voda Bima. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima ili ulinde afya yako na familia yako. Bima ya afya kutoka Vodacom inaletwa kwenu na Vodacom M-Pesa kwa ushirikiano na Jubilee Insurance, Mo Assurance na Music Tanzania. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Simulizi Extra. Simulizi Extra.
Tunaendelea kumsikiliza dada anaitwa Waridi katika safari ya maisha yake, tukiwa tunawezeshwa na Kilimanjaro Light, Kili Light. Popote pale ulipo, basi tunazidi kuyasikia mengi ambayo Waridi anatuambia. Waridi anasema safari ya maisha ni ngumu sana. Hawa mama walikuwa wanazungumza kumuhusu huyu mama Kibonge. Mambo mengi waliyaongea kumuhusu mama. Wakasema huyu mama, yani mama Kibonge, yuko radhi aende kunywa pombe tena na vijana wadogo, lakini asimlipe mtu anayemfanyia kazi. Tazama dada wa watu, kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni huko kijijini, nimetoka huko. Maskini na ulivyo mpole hivi, yani utapata tabu. Nakumbuka mama mwingine akasema au tumtafutie sehemu nyingine ya kufanya kazi, kwa sababu tukimleta hapa mama Kibonge akimuona tumemchukua sisi, tutagombana naye, anaweza akatuletea shida. Tumtafutie pahala pengine pa kufanya kazi, tumuokoe huyu mtoto. Hatuwezi kujua anakuja kutusaidia nini, tumsaidie. Kwa kweli pale atapata tabu sana. Maneno kama haya, sentensi kama hizi nilizisikia siku hii. Basi mimi wakaniekea nyanya, nikarudi haraka sana, nikarudi upesi. Mama Kibonge akaniambia mbona umechelewa? Nikamwambia ndo nilikuwa nazichambua hizo nyanya. Akasema sawa. Basi tukawa tunaendelea na majukumu na kazi kama kawaida. Siku zikasogea, mimi nipo hapa naendelea na kazi, nimeshazoea, nimesharizika. Nitafanya nini? Nitaenda wapi? Sina pa kwenda. Nikisema hata niache kazi, nitalala wapi? Nitakula wapi? Mama yangu ni mama ambaye amethamini mume zaidi.
Kathamini alikoenda zaidi kuliko kunithamini mimi mtoto wake. Hii sentensi napenda kuizungumza mara zote napokuwepo mwenyewe wakati machozi yananitoka. Naumia sana kuona ni mama gani ambaye sikuwa na uchungu kwa mtoto wake hata kidogo. Naumia zaidi hata nilipokuwa nahisi nataka nipate matumaini, hata nirudi kwa baba yangu mzazi, naye nimekuta amefariki dunia. Kwa hiyo napofikiria hivi vitu narudisha mpira kwa mama na kumlaumu sana. Mama, hata hujui niko wapi, naishi vipi, mama yangu aliyenizaa. Naumia sana napoona hili jambo. Naumia sana. Naumia mno. Waridi anasema, nilivumilia. Nilivumilia kwa huyu mama Kibonge. Ni kweli huyu mama hata akishamaliza kazi zake, ni kweli ni mama ambaye anauza chakula, anapata pesa. Akishamaliza biashara yake, yeye ni kwenda kwenye pombe. Hajui mimi naishi vipi, zaidi ya kunipa chakula na kulala kwenye hili banda. Yani ndio maisha. Yani hayo ndio maisha yangu. Ndio maisha. Naamka asubuhi, na nafanya kazi, nitakula. Kiukweli nitakula na nitalala, lakini kwenye hili banda. Tofauti na hapo siwezi kupiga hatua yoyote. Hata pesa ya kusema ninunue dawa sina. Nitapata wapi? Nitapata wapi? Na huyu mama anakuchunga, yani hata sahani akikupa na kuhesabia. Huwezi ukasema hata ukawa na ule ujanja ujanja, useme upeleka sahani labda kadhaa, umebana labda wanaita 1500 labda chakula au 1000, huwezi. Yani akikupa na kuhesabia sahani kwenye kimfuko. Unapeleka sahani kwa wateja, sahani labda 5 au 10, zinarudi na pesa yake. Hakuna janja janja, na hutaki kukaa muda mrefu. Yani ni mama ambaye kiukweli nimeishi, lakini sikuona ni gumu sana kwa sababu nimeshatokea kwenye magumu zaidi hata ya hili. Nakumbuka siku ziliposogea, nakumbuka nilienda kwa wale wa mama ambao walikuwa wanaongea zile sentence. Nakumbuka yule mama akaniambia, sasa kesho ndio tunataka tufanye ule mchakato wetu, lile dili letu. Nikamwambia dili gani? Akasema lazima tukutoroshe hapo, utapata tabu sana, usikae na huyo mama Kibonge, utakuja kufa hapo. Lazima tukufanyie mpango uende kwingine. Mimi ninaye ndugu yangu ambaye ninamuita ndugu kwa sababu tunaishi kwa upendo. Ile ni familia nzuri sana ambayo wanahitaji binti wa kazi. Najua pale utaenda kuishi vizuri. Mshahara wake ni shilingi 20,000. 20,000 kwa mwezi. Lakini utaishi, utakula. Ni watu wazuri. Ni watu ambao wanamcha Mungu. Hata ukiingia kwenye nyumba yao utaona kabisa kuna zile jumbe zile wamebandika za mambo ya Mungu Mungu. Na wewe ulivyokuwa ni mtu ambaye umetulia, pale panakufaa sana Waridi, panakufaa. Nikamwambia mimi nakushukuru sana. Ni lini natakiwa nianze hapo? Nakumbuka mama akaniambia kesho, yani kesho asubuhi mama Kibonge asikukute kwenye banda lake. Ikiwezekana funguo zake ziweke pembeni kabisa pale. Ziweke hapo chini. Asikukute. Asikukute. Lazima nikupeleke hiyo sehemu. Nakumbuka sana. Hata asubuhi kweli palivyopambazuka, mimi nilienda moja kwa moja kwa ule mama pale. Nakumbuka banda la mama Kibonge nilifunga na funguo nikaziweka hapo chini. Nikachukua ndoo nikaeka hapo. Nikajua kabisa mama Kibonge akikuta ndoo hapo katikati ataisogeza. Nikajua tu atakutana na hizo funguo hapo. Mimi sikuchukua chochote cha huyu mama, nikaondoka zangu salama kabisa. Nikaenda kwa huyu mama mwingine. Huyu mama mwingine akanipeleka kwenye hiyo sehemu. Akaniambia usiogope kabisa. Ukifika wewe mwenyewe utawaona hao watu. Ni watu wazuri tu. Hawana shida na mtu. Na utafurahi ukifanya kazi hapo. Nakumbuka kwa nyakati hizo nilichoambiwa nitalipwa kwa mwezi shilingi 20,000. Kwa kipindi hicho kwangu 20,000 ni kubwa. Kwanza sio 20,000, 10,000 yenyewe. Kwa sababu hata kwa ule mama Kibonge Nilikuwa natamani anipe hata pesa kidogo tu kwa ajili ya kununua mahitaji yangu. Mimi napoambiwa kulipwa shilingi 20,000, tena nitakula hapo, nitalala hapo. Mimi naona kwangu ni kiwango kizuri tu cha pesa. Kwa nyakati hizo, kwa kipindi hiko, kwangu naona ni pesa nyingi tu zitanitosha. Hata baada ya kufika katika hii nyumba, kweli kabisa, nilipoingia katika hii nyumba, panaonekana kweli ni watu ambao wanamcha Mungu wanakaa kwenye hii nyumba. Kwanza kweli wamebandika vitu, maandiko, maandishi, maneno ya Mungu wameandika, nikajisikia faraja. Na hata walivyokuwa wananipokea, kweli ni nyumba ya familia ambayo wana watoto watatu. Kwa namna nilivyofika, hii ni nyumba ambayo ndo nimefika na ndo nimeingia, nimekaribishwa na mwenyeji wangu aliyenileta ni huyu mama. Ni nini Waridi anatuambia katika mji mpya alioingia, katika nyumba mpya alioingia na kukutana na familia mpya kabisa. Maisha yako vipi? Mapokezi yapo vipi? Muda wangu umekimbia Swaiba, muda wangu umekimbia sana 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 sana. Naomba kesho tukutane hapa kuweza kujua makazi mapya ya dada yetu Waridi yatakuwaje, anapokelewaje. Lakini ni washukuru wahisani wangu wakubwa ambao ni Kilimanjaro Light. Kamata bia ya kijanja, bia yako ya Kili Light, uipate burudani, bata liendelee. Hawa ndio wahisani wetu katika wasaa mzuri kabisa wa simulizi. Umepata maneno mazuri sana, umesikia mengi mazuri aliyotuambia Waridi.
Saa hili la pili la Kili Drive lilidhaminiwa na bia ya Kilimanjaro Light.
Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Mimi naomba ni kwa leo nikwamie hapa, ni kushukuru wewe swaiba wangu, rafiki yangu wa karibu ambaye umekuwa nami katika mkasa huu. Nikwambie ni mkasa mzuri kweli kweli, hutakiwi kuukosa siku ya kesho. Mimi ni ule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kili FM, yasikia mengi. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook tunapatikana Radio Kili FM 87.5, lakini pale Instagram unatufuatilia kwa jina la Kili FM TZ, na mimi pia unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Asante sana, tufuatilie huko uzidi kuyafahamu mengi, na siku ya kesho tutamweka Waridi kabisa uweze kumuona, na hapo chini tutatoa maoni yako. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Asante, nikutakie jioni njema. Kesho usikose.